Zaidi ya asilimia 65 ya ardhi barani Afrika inayofaa kilimo lakini isiyotumika kwa kilimo inatoa fursa kubwa ya ongezeko la uzalishaji wa kilimo barani. Rais Uhuru Kenyatta amezungumza haya katika hoteli ya Avani Victoria Falls katika mji wa kitalii wa Livingstone nchini Zambia alipohutubia kongamano la kwanza la kitaifa kuhusu uchumi kufuatia mwaliko wa Rais Daktari Edgar Lungu.
Kenyatta ambaye yuko katika ziara rasmi ya siku 2 nchini Zambia amesema kwamba ili kufanikisha ushirikiano wa kiuchumi barani Afrika, sharti viongozi washirikishe washikadau wote pamoja na sekta ya kibinafsi ili kuhakikisha mshikamano wa washirika wote. Mkutano huo wa siku 2 wenye maudhui hali ya baadaye ya diplomasia ya kiuchumi unatafuta jinsi uchumi, biashara kati ya mataifa na mikataba ya uwekezaji pamoja na mashirika ya kimataifa yanavyoweza kujumuisha ukuaji na udhabiti wa maendeleo barani Afrika. Rais Kenyatta ambaye ndiye aliyekuwa mnenaji mkuu katika hafla hiyo aliliomba shirika la ndege nchini humo kuanza kusafiri hadi Nairobi, akisisitiza kwamba ushindani ni mwema kwa ukuaji, na akatoa wito kwa nchi za Kiafrika kukoma kuzuia kuingiliwa kwa masoko yao na mataifa mengine.
I am encouraged by the significant efforts by your government, Mr. President, for creating an enabling environment aimed at promoting economic diversification, private sector-led growth through an inclusive growth approach. We recognize the importance of foreign direct investment for economic development. Increased foreign direct investment into our respective economies will help support economic prosperity in our countries and in the continent. And that is why we all continue to reform our business environment to facilitate business people and investors, both local and foreign.
Rais Kenyatta ndiye rais wa pekee aliyealikwa katika kongamano hilo ambalo pia linahudhuriwa na aliyekuwa rais wa Tanzania Daktari Jakaya Mrisho Kikwete. Kiongozi huyo wa taifa amedokeza kuwa diplomasia ya kiuchumi imepewa kipaumbele katika mataifa mengi ulimwenguni, akiongeza kwamba mataifa ya Kiafrika hayashindani baina yao ila yanataka kuimarisha utangamano kote barani.
We must, ladies and gentlemen, continue to pursue policies and structural reforms that promote trade, foreign direct investment, domestic investment, tourism, and technology transfers to this great continent of ours of Africa.
Rais Lungu kwa upande wake alisema nchi yake itaendelea kujitolea kwa ushirikiano na taifa la Kenya, huku akiongezea kwamba serikali yake iko makini kuhakikisha ufanisi wa bara zima.
The theme, which is the future of economic diplomacy, supporting inclusive growth and sustainable development in Africa, very relevant to our aspirations as a government and to those of the Zambian people generally. My government is desirous to see an inclusive growth and sustainable development which permeates gender, socio-economic status, ethnicity, race, and religious orientation.
Kenya na Zambia zina uhusiano mwema unaotokana na ushirikiano mkubwa wa kibiashara na utangamano wa watu wa mataifa haya. Mataifa haya mawili hushirikiana katika nyanja nyingi ikiwemo sekta ya kilimo, utalii, elimu, teknolojia ya habari na mawasiliano, uchukuzi, biashara, uwekezaji na usalama wa kanda hii. Elias Ombogo, Runinga ya KUTV.